Na mtazamaji, polisi kaunti ya Murang'a walivamia nyumba moja ya kibinafsi ambayo bado inajengwa na kunasa pombe za aina mbalimbali zilizoghushiwa. Maafisa wa polisi pia walinasa vifaa vya kutengeneza pombe ghushi katika nyumba hiyo iliyo katika kijiji cha Gituamba. Kamanda wa polisi Murang'a David Mathew amesema msako unaowahusisha maafisa wa KRA wa kukadiria ubora wa bidhaa KEBS pamoja na nembo za KRA na KEBS pia zilipatikana kwenye nyumba hiyo. Pombe iliyonaswa inakisiwa kugharimu shilingi milioni 1.5.
These 7 products are the ones that are being produced by the people that own this factory. And some of the products are the ones that are produced by Kenyan breweries and other authorized producers. So it is a great violation by those people that are involved in this. And as security officers, we have a responsibility to detect and prevent crimes. And we have taken this matter seriously. We are going to make sure that this matter is investigated to the end. And at the end of the day, we are going to arrest the culprits and ensure that they are taken to court.
Na mtazamaji, ukosefu wa amani mara kwa mara kwenye mpaka wa Nandi na